So issue tumekuwa nayo ni watoto wamekuwa wanakuja hapa kuogelea bila wazazi kujua. Juu mzazi mtoto anatoka, si tunajua ameenda wa kiwanja, kumbe ni huku. So hapa chini kwa quarry tunaambiwa kuna samaki. Wakujanga tu wanakuja kuvua samaki. So ikuja tu kuvua samaki tunapata wale wengine wanaogelea. Sasa huyu mwenye amezama juzi aliona wenzake wakiruka, kumbe yeye hajui kuogelea. Kuruka wale kujaribu kumsaidia hawana uwezo juu bado ni vijana wadogo, unaona? So venye walizama ndio akakuja mtaani kutuambia kijana amefanya nini? Amezama hapa ndani. Na sisi kama wana kijiji tumejitokelezea kujaribu sana, lakini juu ni deep sana, hatuna uwezo wa kufika hadi chini.
Sababu mheshimiwa amekuwapo hapo siku 3 na ametumia resources zake kulipa the local divers wapate huu mtoto, lakini yeye kama mheshimiwa haezi pata vifaa za kutosha. Sasa tulipiga simu kwa Nairobi County kwa ofisi ya Sakaja. Badala ya Sakaja kutuletea sisi watu wa kudive, Sakaja anatuletea wazima moto.